Karibu sana kiongozi. Huyu ndio kiongozi wetu, mbeba maono wetu, ambaye anatuonyesha njia.
Nashukuru mzee.
Umeona eh? Ambaye anatuonyesha njia, tunaenda wapi, tunaelekea wapi.
Okay, jamani mambo vipi? Fresh? Shwari? Mpo vizuri? Sasa sijawafahamu kwanza kwa sababu tuko wachache sana, tunaweza tukajitambulisha. Unaitwa nani mzee? Nani? Nehemia. Unaitwa nani? Nani? Omari. Mzee? Bless. Prince. Nani? Abduli. Halifa. Jennifer. Rosemary. Nani? David. Kevin, Masudi. Shukrani. Okay, safi. Sasa karibu sana kwenye semina. Hii ni semina ya afya na uchumi. Okay? Kwa siku ya leo kuna vitu ambavyo utajifunza. Kitu cha kwanza utajifunza wewe uko wapi sasa hivi kwenye jamii yetu, sawa? Kwa sababu sasa hivi jamii yetu kuna changamoto mpya ambazo zipo. Sometimes watu hawajui zimetokea wapi. Sasa leo utakudadavulia hapo, utajijua wewe uko sehemu gani na ufanye nini, kwa sababu changamoto tulizonazo si vijana zinajulikana. Uchumi ni moja ya changamoto, lakini watu hawajui changamoto hii imetokea wapi. Sasa hivi kuna taarifa nyingi sana, lakini sometimes unaweza ukamisi kwa sababu taarifa nyingi ni za kufurahisha zaidi. Nadhani nyewe vijana wengi mpo TikTok na nini, ndio maana mmekuja hapo kwenye semina leo. Kwa hiyo kule kwenye TikTok, social media, tunaangalia taarifa za kufurahisha zaidi kuliko za kuelimisha. Kuna a lot of information lakini hakuna relevant information. Hiyo ni issue. Lakini taarifa ambazo tunazifahamu ni za shuleni ambazo kasome upate kazi. Sio hivyo? Sasa leo utajifunza wewe uko sehemu gani. Okay? Kuna maandamano mengi yanatokea duniani sasa hivi. Umeona eh? Maandamano Kenya yametokea eh? Nigeria yametokea. Sio hivyo eh? Kuna vijana wameandamana. Wanaitwa vijana gani wale? Gen Z, sio hivyo? Watu wengi hawafahamu hicho kitu kimetokea wapi, kwa sababu struggle ipo kwa vijana, lakini usipojua unaweza ukaamua ukalostika sana. Kwa leo nitakudadavulia, lakini vile vile utajifunza kwa nini unaweza ukatumia tasnia ya afya kuongeza kipato chako. Umenipata eh? Lakini vile vile utajifunza mfumo wa biashara ambao uko friendly kwa mtu ambaye ni kijana, lakini sio kijana tu, mtu yoyote ambao unaweza ukabadilisha maisha yake akiuelewa. Nitakudadavulia hapo. Alafu mwishoni wale watu ambao watakuwa yuko interested na kufanya mfumo wa biashara, nitabakiza darasa hapa na kufundisha watu wengine ambao wameshaanza, okay, namna ya kufanya biashara hiyo. Umenipata eh? Kwa hiyo kuwa na mimi, lakini kwenye kila session tutakuwa tuna session ndogo ndogo. Sawa? Tuko vizuri jamani? Kama unaelewa sema ndio basi. Ndio. Sema ndio. Ndio. Sasa kuna hizi generations ambazo zipo sasa hivi kwenye jamii yetu, okay? Ambazo hizi generations zina maana sana. Na wewe kama ni kijana huko hapa sasa hivi, andika notes za kusaidia. Lakini vile vile nitakuelezea ujue kwa nini changamoto ulionayo wewe na baba yako ni tofauti. Okay? Tuko pamoja? Okay, tuna wangapi humu ndani wana miaka tuseme 28 kushuka chini? 28 kushuka chini. Kama wewe una miaka hiyo 28 kushuka chini, simama, simama. Kama una 28 kushuka chini. 28 kushuka chini. Maana yake hadi sifuri. Umenipata eh? Aha, umeona eh? Sasa nyinyi wenye miaka 28 kushuka chini, nyinyi ndio generation Z. Mnajua hicho kitu au? Nyinyi ndio generation Z. Maana yake kama Kenya wameandamana generation Z, changamoto zile zile wa Kenya ambazo wameandamana nazo, Watanzania wanazo, lakini wa Nigeria wanazo. Maana yake wewe hauko salama. Sasa leo utakuelezea kila generation, na wewe kwa generation ulionayo, sio kila mtu anaelewa struggle ulionayo, lakini namna ambavyo utapita katika ile generation yako ili uwe bora zaidi, umenipata? Maana yake ni tofauti na baba yako, ni tofauti na babu yako. Lazima ujielewe, ujitambue uko sehemu gani, ni muhimu sana eh? Watu wengi wanaenda silent tu, wanafanya mambo, wanaenda wanadhani ni normal. Anampa nani anakuomba ushauri? Ushauri anayekupa mama yako. Mama yako sio generation yako. Nani anayekupa? Anko wako fulani wa kijijini, sio generation yako. Hana struggle ulizonazo. Kwa hiyo nitakupitisha. Kwa hiyo nyie wote generation Z, jipigeni makofi kwanza, jipigeni makofi. Jipigeni makofi basi. Wakati mmeendelea kusimama, wale wote ambao wana miaka 20 44, okay, mpaka 29 wasimame. 44 mpaka 29. Okay, 44 mpaka 29, na mimi mwenyewe nimesimama hapa. Okay? Sisi ndio millennial tunaitwa. So umenipata eh? Millennial. Kwa maana yake sisi kuna generation mbili tofauti, na nataka nikupe siri moja. Ipo hivi. Mtu yoyote akifikisha miaka 18 hana haki ya kusema kwamba amezaliwa katika familia maskini. Maana yake yeye ndio familia. Halo, naomba nirudie hiyo. Yoyote humu aliyemo humu ndani ambaye ana miaka 18 kwenda mbele Hana haki ya kusema kwamba mimi maisha yangu mabaya kwa sababu nimezaliwa familia maskini, kwa sababu wewe ndio familia. Maana yake wewe mwanao ndio anatakiwa aanze kulalamika. Kwa sababu wewe tayari ni kizazi yani. Maana yake wewe hakuna umu hata mmoja humu ndani ambaye ana haki ya kusema kwamba nimezaliwa katika familia maskini, kwa sababu wewe ndio familia. Mimi nikisema leo mimi ni millennial, mimi na mwanangu ambaye mwanangu mimi ni generation to generation alpha, kwa sababu mwanangu mimi wanangu mimi wana miaka 6. Generation alpha wana miaka 11 kushuka chini. Umenipata? Kwa maana yake mimi watoto wangu ndio wanasema mimi nimezaliwa familia maskini. Kwa sababu gani? Ananiangalia mimi baba. Maana yake wewe ulio humu ndani wewe tayari ni kizazi. Maana yake wewe huna haki kabisa ya kusema umezaliwa familia maskini, yani huna haki. Maana yake wewe ndio familia sasa yani. Haya, jipigie makofi wewe familia. Jipigie makofi. Wewe ndio familia. Tuko pamoja eh? Na ukishakuwa familia, kitu cha kwanza una take full responsibility. Full responsibility. Kwa sababu leo hapa naenda kukudavulia kuhusu vizazi, utagundua kwamba kulikuwa kuna kizazi kipo kwenye utumwa. Na kulikuwa kuna kizazi chetu sisi ambacho kilikuwa katika ukoloni. Na hakikufa hicho kizazi. Ndio maana wewe umetokea. Maana wewe baba yako, babu yako na babu yako babu yako angekata tamaa kipindi cha utumwa, ingekuwaje hapo babu? Maana wewe ungekuwa hapo mwanangu. Ah, babu yako hakupata hawakupitia hicho kipindi. Shalipitia. Of course. Kwa maana yake kila kizazi kilipitia, lakini maana yake sisi tuko hapa leo kwa sababu wazee wetu na wazee wetu walisurvive wakapita. Ndio maana tuko hapa leo. Jamani, ayuze azea. Ayuze azea. Haya, piga kofi moja. Haya, kaa chini sasa. Okay, sasa tunaanza sasa. Okay? Kuna vizazi vifuatavyo kwenye jamii yetu. Na hivi vizazi, kila kizazi kina struggle yake. Na mpaka leo utajua wewe ni kizazi gani. Tuko pamoja eh? Kuna kizazi cha kwanza ambacho hichi kizazi sasa hivi kama kipo hai kina miaka 124 hadi 98. Nani ana babu yake yote na miaka 98 hapa? Miaka 98. Una babu yako na miaka 98? Wewe unaye? Ah, mwanangu nikipanga sana babu yako yani. Anaitwa mzee nani? Mzee Petro. Yeye ana miaka 98. Ana story fulani hivi. Umenipata? Hichi kizazi kimezaliwa, hichi kizazi kinaitwa Greatest Generation. Kizazi hichi maana yake kimeanzia mwaka 1901 mpaka 1927. Maana yake Tanzania imepata uhuru mwaka 1961, si ndio hivyo eh? Maana yake Tanzania ina miaka 60 na ngapi? 62 na ngapi? Na 4.